Mchezo mwingine wa Simba Sports Club akiwa nyumbani leo ameweza kupata suluhu ya goli 1-1. Tathmini yako kwa mchezo kiujumla ulikuwaje?
Na of course tathmini yangu kiufundi au sawa.
Kiufundi.
Kwanza ni wapongeze Simba Sports Club, lakini niwapongeze Gaborone United kwa kutuletea mchezo mzuri, sababu Simba Sports Club na Gaborone United leo wametuletea mchezo mzuri. Achilia mbali mambo ya matokeo, sijui 1-1 sijui nini, mchezo ulikuwa mtamu sana na unavutia. Huyu anashambulia, huyu anashambulia, hamna timu ambayo ilisema mimi nakuja kama second team. Timu zote zinakuja, Gaborone hana cha kupoteza, Simba upo nyumbani anahitaji matokeo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, ila kwa sababu Watanzania wanataka kujua kuhusu Simba kimbinu imefeli wapi, na mimi nitasema, umeniruhusu eh? Simba leo imecheza vizuri, lakini kimbinu ilikuwa ina changamoto moja ya kukosa wachezaji ambao wanafanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Manake runners in behind, wale wachezaji ambao wanakuja kuamua namna gani defense ya timu pinzani icheze. Jonathan Sowah peke yake ndo alikuwa anafanya mikimbio nyuma ya safu, anajiposition baina ya mabeki wawili. Wachezaji wengine wana asili ya kiungo, wanacheza mbele ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo kuna matatizo kama matano ya kiufundi huwa yanajitokeza ukicheza na timu ya aina hiyo. Jambo la kwanza, timu pinzani inakuwa rahisi kukukaba. Wanaita easy to defend against, easy to defend against, kwamba wale Gaborone walikuwa wanapata urahisi wa kudefend dhidi ya Simba kwa sababu wanaweka safu ya ulinzi mbali kidogo na lango lao, high defensive line, ili icheze karibu na safu yao ya kiungo, wakiamini kwamba hawana threat yoyote Simba kwa sababu wachezaji wengi wamejikusanya eneo la katikati. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, inapunguza ile vertical threat, yani pasi zile ambazo zinavunja mstari. Kwa sababu gani? Wachezaji wengi wanakuwa eneo la katikati, alafu mshambuliaji anakuwa yuko mbele, hawezi kupokea mipira kwa sababu tayari kuna namba kubwa ya timu pinzani ipo katikati, ina uwezo wa kuanticipate zile pasi ambazo zinaweza kwenda kwenye eneo la ushambuliaji. Kinachotokea nini? Pasi zinapigwa eneo lile lile. Utaona Morris Soto analalamika, mbona hapigi pasi za mbele? Unakuta anageuka nyuma, anapiga nyuma, mbele hamna mtu. Hiyo ndio inaitwa una reduce vertical threat kiufundi. Kwa hiyo wanaomlaumu Morris Abraham kwamba hapigi pasi za mbele ni kwa sababu timu inakosa runners in behind. Ingekuwa kuna runners in behind angepiga pasi za mbele. Umeelewa? Lakini jambo la tatu, kunakuwa kuna striker isolation. Mshambuliaji anatengwa. Ndio kama nilichotoka kusema. Jonathan Sowah yuko peke yake. Nyuma kuna Mpanzu, kuna Morris, kuna Ahoua, kuna Kante, kuna nani, wote wako nyuma kwenye safu ya kiungo. Alafu mbele anabaki mtu mmoja. Mafullback ambao wanatakiwa wa provide width, hawa provide width. Yaani huwaoni kule maeneo ya pembeni. Nikisema width inamaanisha maeneo ya pembeni. Wakifanya movement wanaweza kutoa option ya timu kuweza kushambulia maeneo ya pembeni. Hawatoi hizo option. Kwa hiyo hilo swala pia lina affect. Alafu kuna kitu kinaitwa midfield congestion. Timu inajaa katikati. Sawa eh? Midfield congestion, timu inajaa katikati ndio inazalisha haya yote. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea pale, hakuna mtu wa kuweza kuseparate ile build up. Zishapigwa pasi tele, mtu anayefanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, mpira unapigwa anaenda kufunga, hakuna. Nafasi zilizotokea of course zimetokea kwenye transition, zimeshindwa kutumika. Jean Charles Ahoua anakosa nafasi mbili za wazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hilo ni tatizo la kiufundi ambalo nimeliona. Na hizo pasi au wachezaji wanaofanya mikimbio wametuonyesha Gaborone. Umeelewa? Yule kama Nyane pamoja na yule Maponda walipata, kuna muda walireceive pasi za hivyo. Pin-Pin Camara akafanya kazi yake ambayo pia nampongeza Pin-Pin Camara kwa mchezo aliocheza leo. Miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri. Da, utanisame ndugu yangu hujauliza swali. Kwa wachezaji walioperform vizuri ni Musa Pin-Pin Camara. Nafikiri naweza nikaishia hapo kiufundi, twende kwenye maswali.
Miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa ni fitness ya wachezaji. Asilimia kubwa ya watu wanasema kwamba fitness ya wachezaji wa Simba Sports Club ipo chini. Cha kwanza ni kweli, lakini la pili, unadhani kitu gani ambacho kimechangia?
Kwa namna moja au nyingine inaweza ikawa ni kweli, lakini pia inaweza ikawa sio kweli. Lakini kwa upande wangu, kwa mfano nikirifaa kwenye mchezo wa leo, intensity ya mechi ilikuwa kubwa. Shambulia ni kushambulia, shambulia ni kushambulie. Kwa hiyo kwa intensity kama hii wachezaji wanaweza kuperform katika kiwango hichi, manake fitness yao sio kwamba hairidhishi, wanaweza kukabiliana na mechi za ushindani. Sawa. Kwa hiyo of course kuna improvement inahitajika, lakini haimaanishi kwamba wachezaji hawana fitness kabisa kiasi cha kushindwa kuperform katika mechi za kimataifa, sio kweli. Yeah.
Na kitu gani ambacho inaweza ikawa imechangia kama hawana fitness?
Kitu gani? Of course kukosekana kwa fitness maana yake wachezaji hawafanyi mazoezi.
Ya kutosha ili kuwaweka fit. Maana kinachomweka mchezaji fit ni mazoezi, kuna recovery na nini, kuna vitu vingi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vya kitaalamu zaidi, na naamini wachezaji watapewa yale mafunzo ya kitaalamu. Yeah.
Okay. Mechi ya Hemed Morocco so far kikosi ulikiona na namna ambavyo timu imecheza, unaweza kusema mchango wake umehusika kwa asilimia ngapi?
Ya kwanza ni kujibu swali lako Bwana Salu, ni kwamba kocha alichokifanya amepewa timu tarehe 23 mpaka tarehe 28. Kiufundi kocha haruhusiwi kuimplement mbinu zake. Hiyo ukienda kuangalia kwenye kozi za ukocha watakwambia unatakiwa ufanye kitu kinaitwa stability and simplicity. Miongoni mwa stability ni kubaki stable na kile kikosi ambacho kimeachwa na kocha mwingine. Alafu simplicity, fanya vitu simple, toa maelekezo ambayo wataelewa. Alafu kuna kitu kinaitwa motivation and psychology, wape motivation wachezaji, bwana pambana hivi na hivi, warudishe kwenye saikolojia, especially kama kocha aliondoka labda alipitia matokeo mabaya au timu ilikuwa inashuka ki performance. Alafu kuna kitu kinaitwa organization and basics. Organization and basics, hapa unafundishwa jinsi gani ya kocha kuimplement mbinu zinazolenga zaidi kuzuia, kwa sababu ndo kitu rahisi zaidi kukiimplement, kuelezea jinsi gani timu inatakiwa icheze bila mpira, pamoja na kuintroduce zile set piece routine, mipira ya kutenga, ndio vitu ambavyo ni rahisi kwa kocha. Kwa hiyo alichokifanya Hemed Morocco, naweza nikasema amechukua begi la Fadlu Davids amelitumia. Yeye alichokifanya ni kuongeza motivation and psychology, kutumia zile basics and organization kwa ajili ya kuja kukabiliana na huu mchezo, kwa sababu ndani ya kipindi kinachopungua wiki moja kocha kimbinu huruhusiwi kuintroduce kitu kipya. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo nafikiri nimejibu swali lako.
Kwa hiyo mchango wake bila shaka haujaonekana kwenye mchezo leo.
Mchango sasa umeonekana kwa sababu yeye ndo anakuja na, nimesahau kutaja kitu kimoja ambacho kinaingia kwenye mchango. Match day plan. Hicho kitu kipo. Unakuja na plani ya mechi husika. Kwa hiyo mchango wake pia upo hapo, lakini ukijumlisha na vile nilivyokutajia mwanzo, psychological and management, kuna mambo ya motivation, sijui kuna mambo ya simplicity and stability, yeye ndo anatakiwa viimplement. Kwa hiyo kiufundi mchango wake unaingia hapo moja kwa moja, pamoja na ile kukaa na wachezaji na nini hivyo.
Zungumzia Jean Charles Ahoua ambaye watu wamekuwa wakimpigia kelele sana, pamoja na kwamba amekuwa akibeba Simba kwenye nyakati kama hizi.
Nafikiri katika kitu ambacho nimekiongelea hapa kinaweza kikawagusia wachezaji wote wa Simba, kuanzia Mpanzu mwenyewe, Jean Charles Ahoua mwenyewe pamoja na Morris Abraham, kwa sababu Morris ameperform, lakini kuna muda tu alikuwa analalamika pasi zake haziendi mbele, kulikuwa kuna midfield congestion pale Simba. Kwa Jean Charles Ahoua nimelalamika nikasema anatakiwa acheze karibu na safu ya ulinzi ya timu pinzani au acheze karibu na box, alafu nyuma yake kuwe kuna mtu ambaye ana uwezo wa kusupply mipira kwenda mbele, kitu ambacho nafikiri Simba wanapaswa kufanyia kazi. Leo amekosa mabao mawili, hakuwa na mchezo mzuri, kwa sababu Jean Charles Ahoua anaweza akafanya mambo mengine katika kiwango cha kawaida, lakini asikose mabao akafunga, si ndio? Au akatoa assist. Kwa hiyo leo amecheza kile kitu ambacho kinambeba kwenye game yake akiwa Simba, leo ameshindwa kukifanya. Kwa hiyo amecheza below average.
Kwa jicho lako la tatu unaiona wapi safari ya Simba Sports Club katika michuano ya kimataifa?
Simba nimeelezea ina matatizo ya kwanza ni kujibu, Simba ina kikosi kizuri, jambo la kwanza. Simba ina kikosi kizuri na at least haujapigwa mpira gimbi. Unajua mpira gimbi?
Bora liende.
Bora liende, inaitwa pragmatic football. Nalizungumziaga sana mpira gimbi, nililishuhudia jana sehemu fulani hivi Temeke kule. Mpira gimbi. Sasa leo at least mpira gimbi haupo. Simba wana kikosi kizuri. Ila nimezungumzia kuna mapungufu ya kiufundi. Kama Simba watachagua kuyafanyia kazi haya mapungufu ya kiufundi ambayo Dimitri Pantev ameyaonyesha hapa, basi Simba watafanya vizuri, kwa sababu hiyo ichukue kama homework kwamba okay, kumbe Simba kama nilivyoelezea mimi, kumbe Simba ina hili na hili na hili na hili. Sasa wao wakichukua kama homework wakayafanyia kazi hayo maboresho ya kimbinu watafanya vizuri, lakini otherwise watakutana na mechi ngumu huko mbeleni, of course. Yeah.
Shukrani.
Haya, na hamwagi.